Kwa majina naitwa Dr. Abubakari, ni professional doctor. Tuko kwenye mwendelezo wa kupeana elimu kuhusiana na matatizo mbalimbali. Kuna video ilipita tulizungumzia sababu, dalili kubwa za matatizo ya hedhi, lakini leo tuangalie sababu kubwa za matatizo ya hedhi. Namba moja ni mvurugiko wa homoni, yaani unapokuwa na hormonal imbalance, vile vichocheo vinapokuwa havizalishwi kwenye uwiano sawa, inachochea kupata matatizo mbalimbali ya hedhi. Namba mbili, unapokuwa uzito pamoja na unene unapokuwa unazidi, kiwango cha mafuta huwa kinazidi mwilini, inaenda kufanya uzalishaji wa zile homoni vichocheo, yani unakuwa unapungua, hivyo basi na kumpelekea mtu kupata matatizo mbalimbali ya hedhi, mpaka wengine pia inawapelekea kushindwa hata kupata ujauzito. Lakini vile vile matumizi mbalimbali ya njia za uzazi wa mpango, unapotumia sindano, kijiti, vidonge, inasaidia kupanga uzazi, lakini kuna wengine wanapokuwa wanatumia hizo homoni zao, vichocheo vyao vinakuwa vinavurugika kwa kiasi kikubwa na kupelekea matatizo ya hedhi. Lakini pia ndugu yangu, unapokuwa na msongo wa mawazo, mwanamke anapokuwa na msongo wa mawazo, uzalishaji wa homoni unakuwa hauko sawa na kupelekea matatizo mbalimbali ya hedhi. Lakini pia matumizi ya pombe pamoja na sigara, yote inakuwa ni sababu. Sababu nyingine, unapokuwa una vimbe, aidha vimbe mnyama, yani uterine fibroids ambazo zinatokea kwenye mji wa mimba, au ovarian cyst ambao vimbe maji ambazo zinatokea kwenye viwanda vya mayai, au polyps, vimbe zozote zinazotokea kwenye via vya uzazi inakuwa sababu ya kupata matatizo mbalimbali ya hedhi. Lakini vile vile kama ulisumbuliwa na tatizo la PID, yani maambukizi ya bakteria pamoja na fungus kwenye viungo vya uzazi kwa muda mrefu, katika madhara ambayo unapata pia ni matatizo ya uzazi. Tunapatikana Chalinze Pwani na Mafinga Iringa. Karibu kwa matibabu na ushauri zaidi. Lakini vile vile